So I would like to thank the DCI for taking quick action on my complaints.
Mambo ya Sarah Kabu na Simon Kabu yanaendelea kuvuma na kutoa zungumzo kubwa hapa kwenye mitandao ya kijamii.
Jambo jambo guys. We Sara, si uambie watu jambo jambo pande hii. Sara kwa hapa akifanya interview.
I have been trying to complain, to do statements and everything with the police, and it's been very difficult. So I even stopped reporting because the domestic violence incidences in my home were so many. Hapa ndio Misri. Tumekaa hapo. Of course, we have been showing you guys on media like we are the happiest couple in the world. I think that is what narcissists do.
Guys, nilikuwa nakula, unajua ile mifupa ya, nilikuwa nakula ile nini, mbavu za mbuzi. Karibuni sana mkimaliza. Na guys, don't forget, Christmas booking are still going on.
Hili jambo limeweza kuwatishia wengi kwa kuwa kila mtu ako na support system ya kwake. Hawa wanasema Sarah Kabu ndiyo mwanzilishi mkubwa wa hili kampuni. Wengine wanasema Simon Kabu ndiye kanyangia hapo hapo tu. Wanasema Simon Kabu, you have been the backbone wa hili kampuni. Sasa jamani, hapa tunashangaa sasa, itabidi tuwasupport wote, lakini tusionyeshe dharau hata moja, kwa kuwa wote ni Wakenya na Wakenya wazalendo walioweka nguvu na kujitahidi kwao pamoja watengeneze hili kampuni.
But in private, we've had our difficult times in this place. We've had life-threatening time. I don't know whether to call it a trauma bond or what.
Na watengeneze familia. Ila sasa mambo hapa yanazidi tu kuleta mtafaruko fulani hapo kwenye mitandao ya kijamii. Hebu angalia hili kanda la CCTV iliweza kuibua gumzo kubwa. Kwenye ile CCTV or the famous CCTV footage tuliweza kuona Sarah Kabu niye alikuwa ameshika kisu, ili hali sasa Sarah Kabu ameanza kugeuza hili story. Lakini kabla ya kumbuka, hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare usiweze kupitwa na haya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Sasa Sarah Kabu amefanya hivi, ameanza kubadilisha majina, anajiita Sarah Mtalii.
But I think the society now needs to know that people like do not have to go through like life-threatening situations so that they stay married. So for me, I have had so many incidences, countless, of domestic violence. You know, hata some of these scars mnaona ni za domestic violence, nguo yote inajaa damu. So 1st June this year is when I said enough is enough. My family met at Windsor Hotel. I just had written all the things that I feel I can no longer continue living like this, because if I continue like that, I'll just die. So they gave me go ahead, and I looked for a house and I moved on 9th June. So where I am right now, I am at so much peace. I am happy. We may not have all that we had when we were here, but I would like to say that families, please, if your loved ones are going through this kind of marriages, full of trauma, full of violence and such like things, it is not worth it. If we are to have marriages, let them be happy marriages. So
Jambo jambo guys. We Sara, si uambie watu jambo jambo pande hii. Sara kwa hapa akifanya interview. Guys, nilikuwa nakula, unajua ile mifupa ya, nilikuwa nakula ile nini, mbavu za mbuzi. Karibuni sana mkimaliza. Na guys, don't forget.
Mi sikuwa nadhania mambo yanaenda mbio na spidi kama hiyo.
I have seen across the world a lot of women are praying for me and praying that for our family to be restored. But what I would like to tell you is that sometimes so many women Like the only life they know, including me, is being married. But sometimes some have lost their lives trying to stay married.
Ili hali sisi tutabidi tu tugoje tuanze kuwaonea kwa umbali, tuone hawa anaelekea hii side, wacha tuone mambo ya kwa ataenda namna gani, you know, wacha tuwagoje tuone watapelekana mbali hadi wapi, you know, tuone mastori ya kwao inafikia kiwango kigani, ina lengo gani.
To somebody who is not like ready for marriage. So me, I've had my fair share. I left alive, but there are so many incidences where I would not have left alive. So let the DCI do his investigations to confirm the same. Lilian na Karo ako wapi? Karo, kujeni. Kujeni hapa kidogo. So these ladies are my nannies and they have witnessed most of those incidences. But we thank God, even them, they have been threatened in the process. Wanaambiwa, mnajua witnesses wanapoteanga. So Karo, kujeni hapa. So
Kwa kuwa haya ya kwao ni makubwa na makubwa zaidi. Sasa iko hivi. Sarah Kabu ameweza kuripoti kwa DCI na kuweza kufile ile complaint kuwa anaonyeshwa pale kwenye kanda la CCTV akiwa ameshika kisu na ndiye alikuwa the accused one. Sijui akaripoti kulikuwanga na domestic violence, alikuwa anapigwa na bwanake, alikuwa anapigwa hadi anatolewa huku damu. Mi sijui ni uongo ama ni ukweli, hiyo ni complaint ya kwake. DCI ndio wao watajua kama kulikuwa na jambo kama hilo kwenye CCTV footage. Naye yule upande mwingine Simon Kabu ameweza kusema mi sitazungumzia haya, ili hali mi naangalia hivi tu kwa darubini, naangalia natazama, naona hapa katanuka, yaani kivumbi kitakuwa kikubwa, kipana, kirefu. Hapa sasa itabidi tugoje. Mmoja anasema hivi, mwingine anasema hivi. Na sana sana Sarah Kabu ameongea mambo mengi sana. So amekuja kufanya kama ndiye mlalamishi mkuu. In fact ni yeye tu, kwa kuwa sijaona mtu mwingine akicomplain. Ni yeye sasa amecomplain sana kuliko watu wenye wako kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mi najua tu jambo moja tu na Wakenya. Wakenya watakuambia fanya hili, fanya lile. Wewe unaendelea kuwasikiliza. Fanya hili. Ni wazuri kwa kukudirect. Lakini inafikanga mahali wanakuacha pale kwenye mataa. So Sarah Kabu, kama unafuata hao watu wako kwenye mitandao ya kijamii, chungana nao sana. Chunga, watakuwatch, watakusikiliza hadi kampuni iweze kuanguka. Likianguka watakwambia, sasa alikuwa anafuata nani? Si ulifuata tu watu wa kwenye mitandao ya kijamii. So endelea kuwafuata fuata. Yaani mambo huenda ikakugeuka we mwenyewe, we binafsi. Sasa hivi unajiona bingwa, unajiona huru, kidubedube. Lakini mimi nikwambie tu, Wakenya ni Wakenya, watakuja kukugeuka na hakuna kitu utafanya. Utaangalia tu hivi wakikugeuka. Simon Kabu, don't give out to this particular pressure. Mi naona venye una react ni mzuri, ni poa. We nyamaza tu, sitaki mambo mingi, usikuje kubonga mambo mingi pale kwenye mitandao ya kijamii, because people online turns against you. Wanachukua zile words zako wanazitumia kukufight nazo, wanazigeuzanga tu mdogo mdogo. Mara on this particular week attention iko kwako, wanakusupport 100%. Next week wanakugeuka, wanakucharaza na hiyo maneno ulikuwa umeongea. I definitely know it is not a laughing matter, but ili story la kwao, hey, itabidi tu tukaekae tugoje tuone hapo mambo itaenda aje.
Kwa kuwa kila mtu ako na opinion ya kwake, kila mtu ako na say ya kwake, so hatuwezi kuja kujua ni nani ako na the right say, nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Kwa kuwa sasa hivi mi ile situation mi naona ni kama Sarah Kabu ana try sana kuligeuza ile vita, ana try kabisa kuligeuza kabisa, and we wish her all the best. I don't know much about it, but hapa napo patachimbika, mambo ni makubwa. Wacha sasa sisi tuendelee kugoja moja kwa moja, guu moja guu pili. In fact, this is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, jina langu ni Anthony Jenga, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.